Kuangalia mradi huu mzuri sana ambao unatekelezwa na halmashauri yetu ya Masasi TC. Kwanza nianze kwa kuwapongeza sana. Nimpongeze sana mkurugenzi, niwapongeze sana waheshimiwa madiwani mkiongozwa na mwenyekiti wa halmashauri, lakini nimpongeze pia mbunge wenu Mheshimiwa Akwilapo. Tunapokuwa na halmashauri ambazo zinabuni miradi na kuitekeleza kwa ufanisi, kwa kweli inaleta tija kubwa sana katika shughuli za serikali. Kwa hiyo nimpongeze mkurugenzi, nimpongeze injinia ambaye ametueleza mradi huu vizuri sana, niwapongeze wote katika halmashauri hii kwa kujiongeza na kuona umuhimu wa kubuni na kutekeleza miradi. Na mlianza kwa fedha zenu za own source, baadaye serikali kuu ikawapa fedha. Kwa hiyo mlikuwa mna uthubutu mkaanza, na sasa mradi unatekelezeka vizuri sana, umefikia 90%. Tuwapongeze sana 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 sana. Kilimo ndo kinaongoza uchumi katika mkoa huu. Kwa hiyo hatutaki kurudia kule tulikotoka kwamba mazao yakiwa mengi unashindwa sehemu za kuhifadhi, unaanza kutafuta hata sehemu nyingine ambazo hazikidhi taratibu za uhifadhi wa mazao. Kwa hiyo unapotoka shambani, komponenti muhimu sana katika ubora ni uhifadhi. Kwa hiyo tukiwa tuna maghala ambayo yana kiwango kizuri, basi inaleta tija sana katika uchumi mzima wa kilimo ambao tunao. Kwa hiyo nirudie kusema tunawapongeza sana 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 kwa mradi huu, na msiishie hapa. Endeleeni kubuni miradi hii kwa ajili ya tija ya halmashauri yenu katika kuongeza mapato, lakini vile vile kuwasaidia wananchi katika shughuli zao za kiuchumi. Fanya mimi ni kusimamia maono ya rais wetu mpendwa Daktari Samia Suluhu Hassan. Mpigieni makofi jamani. Kwa hiyo ambacho nataka niwahakikishie, sisi ambao tumepewa dhamana ya kusimamia sekta hii ya viwanda na biashara, tutahakikisha maono ya viongozi wetu yanatekelezeka. Na ndio maana tunakumbushana kwenye ngazi za mikoa na wilaya ili tualaini pamoja na kiongozi wetu mkuu wa nchi. Ndugu zangu, naomba niwashukuru sana sana sana. Halmashauri hii nimeona kwenye ripoti inatekeleza miradi mengi sana na mingi inafanyika vizuri sana, na wasimamizi wakuu ni madiwani. Hongereni sana waheshimiwa madiwani kwa kazi nzuri ambayo mnafanya. Lakini vile vile niwashukuru sana viongozi wa chama mkoa na viongozi wa wilaya, mwenyekiti wetu wa CCM wa wilaya pamoja na viongozi wote kwa kuisimamia vizuri serikali katika kutekeleza majukumu yake.